Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na maombi yetu ya siku 30 kuombea familia zetu, na leo tuko katika siku ya 23. Mungu ametupa neema kule St. Stephen Arusha, maombi yanaendelea na tumepata nafasi ya kuomba na familia chache hapa Babati. Neema imekuwa kubwa sana, Mungu ametufunikia baraka. Tulianza siku ya jana na leo tunaendelea. Asubuhi tumefanya maombi na mchana tunaendelea na maombi. Neema imekuwa kubwa. Kwa hiyo kama uko mji wa Babati na unaweza kufika St. Barnabas Anglican, karibu jumuike pamoja nasi. Wakati wa mchana ni saa 7 mpaka saa 7:45, na wakati wa jioni ni saa 10:30 mpaka 12 kamili, na asubuhi ni 12 kamili mpaka 12:45. Kwa mchana na asubuhi tunaacha dakika 15 za mtu kuweza kuwahi ofisini. Na neema ya Mungu imekuwa kubwa sana, maombi yamekuwa na mguso mkubwa katika maeneo yote kule Arusha na hapa Babati, na wale wanaoomba wenyewe kwa kulingana na mwongozo ambao tumeutuma. Kwa hiyo fanya bidii sana ili na wewe katika siku hizi zilizobaki, kama hujapata mwongozo upate mwongozo ili tuweze kumaliza pamoja. Usijione kwamba umechelewa. Dakika 5 kwenye maombi, 3 kwenye maombi ni za muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapoitazama siku nzima sisi tunaiona ni ya thamani, hata kama utaomba siku moja. Yote hiyo italeta mabadiliko katika nyumba yako. Na wazo letu la leo ambalo tunalitumia kwa maombi, tunamuomba Mungu atutie nuru kwenye macho ya mioyo yetu. Mungu atutie nuru kwenye macho ya mioyo yetu. Na kabla sijaenda kukusomea haya ya Biblia, naomba nikukumbushe mambo haya makubwa mawili. Tarehe 3 ya mwezi wa 7 tutakuwa na ibada ya familia. Hii ni ibada maalum ya shukrani ya familia zote kanisani kwetu St. Stephen Ngarenaro. Kwa hiyo fanya bidii uweze kujumuika pamoja nasi. Ibada itaanza saa 2 kamili. Kwa wale walioko Arusha na mazingira ya karibu na Arusha ambao unaweza kuamka na kufika Arusha kwa wepesi, basi tunawakaribisha. Ni ibada ya pekee sana. Tumepata neema katika vikundi vitakavyokuwepo. Kimoja ambacho tayari kimekwisha jibu ni USCF Wasibu, watahudumu pamoja nasi katika ibada hiyo. Kwa hiyo nikutie moyo ya kwamba ufanye maandalizi ya mapema, karibu ujumuike pamoja nasi. Ni ibada ya pekee sana na inakuwa na baraka kubwa katika maisha yetu. Ukiweza njoo na familia yako yote ili sote kwa pamoja tupate kile Mungu alichotuandalia katika ibada hiyo. Na pia jambo la pili, tutakuwa na kongamano la wajane Kilimanjaro Arusha, Kilimanjaro Moshi. Kilimanjaro Moshi. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie kwa wajane unaowafahamu bila kujali madhehebu yao wala dini zao. Katika makongamano haya mara nyingi tunakuwa na watu wa dini tofauti tofauti, Waislamu pamoja na madhehebu mengine yoyote, wanaweza kufika Holy Trinity Majengo. Kanisa liko kituo cha YMCA au karibu na Majengo Polisi. Ukiuliza kanisa la Anglican watakuonyesha, na hapo ndipo tutakapofanyia kongamano letu. Tuna neema na baraka. Kuna kanisa la zamani lakini sasa hivi wamehamia kwenye jengo jipya la kanisa ambalo linaendelea kujengwa. Ukifika hayako mbali, yako hapo hapo karibu. Kwa hiyo mkaribishe mtu ambaye unajua ni mjane ili tuweze kumtia moyo katika safari aliyonayo. Usipoteze nafasi hii ya pekee. Kama unamfahamu mtu hakikisha umemwambia ili baraka iwepo. Naomba nikusomee Waefeso sura ya kwanza aya ya 18. Waefeso sura ya kwanza aya ya 18. Tunaandikiwa maneno haya, anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Tunafunuliwa jambo la pekee sana. Kawaida tumezoea macho haya ya nyama, lakini hapa Paulo anazungumza macho ya mioyo yenu. Kwa hiyo tuna platform mbili za kuonea mambo kwenye maisha. Platform ya kwanza ni hii tumeizoea kawaida na tunaitumia vizuri sana, ya kuonea kwa macho ya nyama, lakini tuna macho mengine ndani yetu. Ndani ya moyo kuna macho yanaona. Hata ukifumba macho kuna vitu bado unaweza kuviona. Hiyo platform ni muhimu sana kwenye maisha yako, na shetani huharibu maisha kwa kuipofusha hiyo platform. Anaharibu hapo ndani. Akishaharibu hapo ndani, huku nje ni kawaida. Kuna wakati unaweza kuona jambo lakini hulioni kwa sababu ndani kumetiwa giza. Kuna eneo unaweza kukaa Ukawa unaangalia ukaona kabisa hapa maisha hayawezekani na ni magumu. Na akaja mwingine anaangalia eneo lile lile ukaona ametoka kimaisha na amefanya vizuri. Tofauti yake huwa inakuwa ni macho ya ndani. Huyu mmoja macho yake ya ndani yaliona kitu cha pekee. Huyu mwingine macho yake ya ndani hayajaona upekee. Na kinachotusukuma kufikia hatma za maisha, kufikia mambo makubwa kimaisha, kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu haya, ni uwezo tulionao ndani, namna tunavyoona ndani. Sasa shetani akishaharibu hilo eneo la macho ya moyo, anakufanya uwe mtu duni sana. Hata watu wakikusaidia, unaweza kuwa shahidi, unaona kabisa kuna watu wamekuja wamekusaidia, wakakupa msaada wa mtaji, wamekupa msaada wa kila kitu unachokihitaji, lakini bado hukutoka, bado hukuinuka, bado hukufanikiwa. Kwa nini hukufikia mahali pa mafanikio? Ni kwa sababu macho ya moyo wako yalikuwa yanaona tofauti na kiwango cha msaada uliopewa. Macho ya moyo wako yalikuwa yametiwa giza, hayaoni uthamani na ubora wa msaada uliopewa. Ndiyo maana leo tunataka kuomba ili macho ya mioyo yetu katika familia yatiwe nuru, tupate kuona utajiri wa utukufu wake Kristo jinsi ulivyo kwa wote wamwaminio. Mungu ametuachilia hazina kubwa sana kwenye maisha yetu. Mungu ametuachilia neema kubwa sana, lakini tumejifunga kwenye uwezo wa kuona wa kawaida wa mipaka ya dini zetu, tumejifunga kwenye uwezo wa kuona wa kawaida wa mipaka ya madhehebu yetu, wa mipaka ya familia zetu, kama ambavyo malaika anamsumbua na kumchokoza Gideoni katika Waamuzi sura ya 6. Anataka kumsaidia Gideoni aweze kuona tofauti, aweze kufikiri tofauti, aweze kuwaza tofauti, aweze kutazama mambo kwa namna ya tofauti na ya pekee. Ndipo anapo Gideoni anajibu, anasema, mbona jamaa yangu ndio iliyo maskini, na katika umaskini huo mimi ndio mdogo kabisa kwenye familia. Kwa hiyo macho yake ya ndani yalikuwa yameona kiwango fulani cha maisha. Wewe huko ukitazama maisha yako huwa unaona nini? Wakati tukiomba asubuhi nimetoa mfano huu. Makanisa mengi sasa hivi yanajengwa kutoka kwenye majengo dhaifu kwenda kwenye majengo bora, kutoka kwenye majengo ya zamani kwenda kwenye majengo mapya. Nataka uchukue nafasi ya architect, mchoraji michoro. Ungepewa wewe nafasi ya kuchora kanisa lako, uchole jengo jipya, ungechora nini? Kile unachokiona ndani ndicho ambacho ungetuletea kwenye karatasi. Sasa unatazama majengo tulionayo na majengo waliochora ni makubwa, na mengine yamezidi hata uwezo wetu ule tunaouona kawaida kwa macho ya nyama. Yaani ukiangalia uwezo wa kanisa kwa macho ya nyama, kakanisa ni kadogo, lakini linalojengwa ni kubwa sana. Ungepewa wewe ambaye umezoea maisha ya pale ndani ya kanisa, unaona sadaka zenu zilivyo, unaona rafiki zako uchumi wao ulivyo, ungetuletea kitu gani? Vivyo hivyo kwenye maisha yako ya kawaida, huwa unachora taswira gani? Nyumba gani utajenga? Gari gani utaendesha? Kiwango cha nuru katika macho ya moyo wako ndicho kinachotambulisha nini utaleta nje kwenye maisha ya kawaida. Unawaza nini juu ya watoto wako? Unaona watafika wapi? Kama kumetiwa giza, unaona ni watu common wa kawaida tu wa hapa hapa, ndivyo utakavyokuwa unafanya bidii kuwaandaa kuwa watu wa hapa hapa. Kama huku ndani huoni kwamba utajenga, hata ukipewa hela mkononi utaishia kula, utaishia kuvaa, utaishia kufanya vitu vingine, kwa sababu ndani yako hauoni hiyo taswira. Ukifanya maandalizi ndani ya moyo wako kujenga nyumba ya slope, ndivyo utakavyofanya. Huwezi kuinua gorofa wakati mawazo yaliyo ndani, fikra iliyo ndani, unawaza kujenga nyumba ya slope ya vyumba viwili. Taswira ya ndani yako, vile unavyoona ndani ni muhimu sana. Kwa dakika hizi chache nikuombee Mungu akufunike. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ndugu huyu anayesikiliza. Neema ya kwako na baraka yako visimame pamoja naye. Tumezungumza siri hii ya ufalme, jambo hili la macho ya mioyo yetu. Tunakuomba Bwana uliye Bwana wa mianga, utuangazie nuru yako ndani yetu. Yesu Kristo, unajitambulisha kwetu kuwa nuru ing'aayo, karibu ung'ae ndani yetu, ili tuweze kuona ipasavyo, tuone utajiri wa utukufu wako jinsi ulivyo, tuone tumaini la mwito wako jinsi lilivyo. Tuna viwango vya chini sana vya kufikiri, viwango vya chini sana vya kuona kuliko vile ulivyotuandalia. Tunaomba utusaidie tufikie kiwango chako, tufikie makusudi yako, mapenzi yako yalivyo. Wewe ulimsaidia kabisa Yakobo kuona kwamba kondoo na mbuzi wanaweza kuzaa milia milia kwa fito za mlubna na mlozi. Ninakuomba Mungu tusaidie na sisi katika maisha haya tunayoyaishi, tupate kuona yasiyoonekana na tuyalete katika kutokea, tuyalete katika uhalisia, kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen.